Tunataka tulete historia fupi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tuna vitabu vichache tumetoa na hatutapoteza muda kwa sababu walengwa wote tumewapa, mengine mtajisomea wenyewe baadaye. Tutaanza Tanzania Assemblies of God, historia ya kanisa letu la TAGCC 2011 hadi 2024. Maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 1939 hadi 2024. Taarifa hii imeandaliwa na kusomwa na mimi mchungaji kiongozi wa kanisa la Mandewa. Tutaenda ukurasa wa kwanza, utangulizi. Wapendwa maaskofu wetu, viongozi wa sehemu, wachungaji wote, washirika wote na wageni waalikwa wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi na siku ya leo ambayo kipekee inatukumbusha kanisa tulipotoka na tunapoelekea kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya matendo yake makuu aliyoyafanya ya ukombozi hadi kufika maadhimisho haya. Kanisa la Evangelist Christian Center ECC pamoja na washirika tunawashukuru wote kwa pamoja walioshiriki katika kujenga mwili wa Kristo tangu mwaka 2011 hadi sasa. Yapo mambo mbalimbali yaliyoelezwa ndani ya kitabu hiki, lakini baadhi ya mambo hayo ni shukurani, uanzishwaji wa kanisa, ujenzi wa kanisa, kuhamia jengo jipya, kuwekwa jiwe la msingi, kuwekwa wakfu kwa kanisa, mchungaji kiongozi na wachungaji waliokuwa chini yake, uongozi wa kanisa na muundo wake, mafanikio na changamoto za kanisa, madhumuni na maadhimisho ya miaka 13 ya kanisa la Evangelist Christian Center ECC na miaka 85 ya kanisa la nchi, malengo ya kanisa baada ya maadhimisho na hitimisho. Maelezo yote haya yanapatikana ndani ya kitabu hiki. Madhumuni ya maadhimisho ya miaka 13 na miaka 85 ya kuanzishwa kwa kanisa la TAG. Madhumuni ya sherehe za miaka 13 ya kuanzishwa kwa kanisa la ECC pamoja na sherehe za miaka 85 toka kuwepo kwa kanisa hapa Tanzania. Kuna mambo makuu yaliyosababisha tufanye sherehe hizi za maadhimisho. Jambo la kwanza, tunafurahia siku hii ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa kanisa la ECC na kufikisha miaka 13 pamoja na kanisa la nchi kufikisha miaka 85. Hii ni kuonyesha furaha yetu na kukumbuka jinsi Mungu alivyotutoa katika utumwa wa dhambi. Pia wana wa Israeli walifurahia Bwana na kufanya sikukuu kukumbuka jinsi Bwana alivyowatoa toka katika nchi ya utumwa wa Misri na kuwapa nchi ya ahadi ya Kanaani. Ndivyo na sisi tunasherekea kanisa kutimiza miaka 13 pamoja na kanisa la nchi kutimiza miaka 85, ili vizazi vyote vipate kujua jinsi Mungu alivyotupigania tangu kuanza kwa kanisa mpaka hapa tulipo sasa. Kumbukumbu 16 mstari wa 11 na 12. Mungu anawaagiza wana wa Israeli waikumbuke sikukuu hiyo na kuiadhimisha baba wa imani waliotoka utumwani Misri, wana wa Israeli watakao wazaa na waliopo na watakaozaliwa, wasiache kusherekea siku hii, na watumwa wako na wajakazi wako pamoja na wageni na yatima na wajane wote. Fanya hivyo sherehe au maadhimisho mahali pa Bwana alipopachagua akalikalisha jina lake hapo. Ndipo utakapo Pasherekea na kufanya kumbukumbu ya kukumbuka jinsi alivyokutoa katika nchi ya dhambi na utumwa. Si hivyo tu, bali watokee mbele za Bwana Mungu wao wafanye sikukuu ya kukumbuka matendo makuu Bwana aliyowatendea toka Misri na njiani hadi nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo kanisa leo tunapaswa kujitokeza hadharani na kufanya sikukuu ya kuadhimisha matendo makuu ya Mungu aliyotutendea tangu kuanza kwa kanisa miaka 13 na miaka 85 ya kanisa la nchi. Vile vile sikukuu ya vibanda Waisraeli walisherekea kukumbuka jinsi Mungu walivyotembea nao miaka 40 jangwani. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 43. Historia ya kanisa. Kanisa la TAGCC Rufaa ni miongoni mwa makanisa yaliyozaliwa na mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno. Kanisa hili lilianzishwa mwaka 2011 katika darasa dogo lililokuwa viwanja vya Sabasaba, yani maonyesho, katika ibada ya jioni siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 5 2011. Kwenye ibada hiyo iliyohudhuriwa na watu wanne tu. Tarehe 29 mwezi wa 5 2011 ibada rasmi ya Jumapili ilifanyika na watu wazima walikuwa 12 na watoto wawili waliohudhuria. Ibada ziliendelea kufanyika mahali hapo mpaka mwaka 2015 ambapo kanisa lilihamia rasmi katika jengo hilo. Halikuwa limekamilika kwa kiasi kikubwa. Halikuwa na milango, madirisha, lipu wala sakafu. Mpaka sasa kanisa lina jumla ya washiriki 360, kati yao wanaume 68, wanawake 50, watoto 108. Kanisa hili lilianzishwa na mchungaji Manupa na mama mchungaji Sara Manupa akishirikiana na mchungaji na Kembetwa Suda akiwa kama mchungaji mwenza pamoja na mama mchungaji Ukende Suda. Lengo kubwa la kanisa la uinjilisti. Hivyo kuanza kwa kanisa kulifanyika mkutano kwa njia ya uinjilisti maeneo Jineri nyuma ya kiwanda. Wahubiri wakati huo walikuwa Elipendo Gunda pamoja na Pawa Mabula. Katika mkutano huo watu 16 waliokoka na wote wanaendelea na wokovu hadi sasa. Vile vile ulifanyika mkutano wa pili wa Injili na mhubiri alikuwa mwinjilisti Swila. Kanisa pia linajishughulisha na huduma ya umisheni, kazi ambayo inaendelea mpaka sasa. Huduma zote za kanisa. Kwa kukomboa muda, nitaomba twende ukurasa wa 7. Kuhamia kanisa jipya. Ni muhimu kuelewa kwamba Mungu siku zote hutumia mtu mmoja ili kufanikisha baraka na kuwasaidia watu wengine katika jamii. Ezekieli 22:30 na Isaya 5:1. Mungu alitumia uongozi wa timu ya kusifu na kuabudu kufanikisha zoezi la kuhamia kanisa jipya. Timu ya kusifu na kuabudu ilipata maono kutoka kwa Mungu. Maono hayo yalikuwa ni kuandaa tamasha la kusifu na kuabudu ili kufanya changizo la fedha kwa ajili ya kununua vyombo vya muziki ambalo lilipangwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 9 2015. Timu hiyo ya sifa, yani The Revival Rivers of Praise ya ECC, ilishirikiana na timu ya kusifu na kuabudu kutoka Nyakato Mwanza. Baada ya jitihada za kutafuta ukumbi mkoani Singida kushindikana, timu hiyo ya kusifu na kuabudu ilikubaliana na uongozi wa kanisa kuwa tamasha hilo lifanyike kanisa jipya. Hivyo basi tamasha hilo lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 9 2015 katika kanisa jipya. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuhamia rasmi kanisa jipya, kwa sababu baada ya hapo taarifa zilikuja kutoka serikalini zikilitaka kanisa kuhama kwenye majengo ya VETA ili kupisha kazi ya kupokea wagonjwa wa kipindupindu baada ya mlipuko wa ugonjwa huo mkoani Singida. Tunamshukuru Mungu sana, kwani wakati tunapokea taarifa hizo tayari tulikuwa tumehamia kwenye jengo letu. Mchungaji kiongozi alitaarifiwa serikalini kuwa tayari tumeshahama. Kanisa liliwekwa jiwe la msingi tarehe 30 mwezi wa 5 2014 na kuzinduliwa rasmi tarehe 9 mwezi wa 6 2018 na askofu mkuu wa TAG Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena kwa kukomboa muda, kwa sababu najua mgeni rasmi na mgeni maalum na wageni wengine, mna kitabu chetu mtapitia hayo mengine, mimi niende tu kusoma ya msingi kwa kukomboa muda. Tutaenda moja kwa moja, niende kwenye shukurani, mengine tutayapitia baadaye. Shukurani. Tunapenda kutoa shukurani za kwanza kwa Mungu wetu aliyetufanikisha katika mambo yote tangu kuanzishwa kwa kanisa hadi hivi sasa. Tunaposherehekea maadhimisho haya ya kutimiza miaka 13 ya kanisa la ECC na miaka 85 ya kanisa la nchi, mioyo yetu imejaa shukurani kubwa sana kwa Mungu pamoja na viongozi wote wa TAG ECC, uongozi wa section, wa sehemu, jimbo na taifa, bila kuwasahau washirika wa ECC kwa kazi kubwa walizozifanya na wanazoendelea kuzifanya hapa kanisani na nje ya kanisa. Kazi yao sio bure, Mungu atawalipa, maana Wagalatia 6:9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tunatoa shukurani kwa Mungu kutuwezesha kufikia mwaka 24, mwaka wa maadhimisho ya kufikisha miaka 13 ya kanisa la ECC pamoja na miaka 85 ya kanisa la nchi. Tunasema ni neema ya Mungu sisi kuweza kufikia siku ya leo. Wengi walitamani, lakini kwa namna moja ama nyingine hawajajaliwa kufikia siku ya leo. Hitimisho. Pamoja na changamoto mbalimbali zinazolikabili kanisa, tunamshukuru sana Mungu mpaka tunasherehekea miaka 13 pamoja na miaka 85 ya kanisa la nchi. Tuna sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa aliyotuwezesha kufikia katika kutekeleza wito aliyotuitia. Hatutaacha kumuomba Mungu atujalie neema ya kuendelea kufanya kazi yake vizuri zaidi katika miaka mingine ya utumishi huu aliyotuitia. Bwana alibariki neno lake, na huu ndio mwisho wa historia ya kanisa letu la TAG ECC. Amina. Na baada ya hapo vitabu vyetu vipo na vinaendelea kutengenezwa. Nafikiri wengi mtavipata sio muda mrefu. Nishukuru wazee wa kanisa, niseme Mungu awabariki. Turudi tukakae. Nichukue fursa hii pia niweze kuleta watu ambao tumewaandaa kwa ajili ya kutoa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, ni habari za saizi.
Nzuri.
Bwana Isa asifiwe.
Amen.
Au nyinyi mnamjua kwa jina la Yesu tu bwana? Jamani, huyo ni Isa,
Asa.
ni mtumishi wa Mungu mkubwa yule.
Amen.
Mimi namtambua vile vile, msiseme kwamba sisi kule misikitini hatumjui, tunamtambua sana huyo.
Amen.
Ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno mengi. Huyu mchungaji ni jirani yangu.
Kwa kila hali, na tunaambiwa kwamba tupendane majirani kama tunavyopenda nafsi zetu. Kwa hiyo lolote ninalolipata hata la usiku wa manane, atakayenisaidia ni jirani. Mimi niwatakie kila la kheri kwenye sikukuu yenu hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Nakushukuru Alhaji. Unajua yeye ni Alhaji, alienda kuhiji ndio maana anaitwa Alhaji. Sasa mimi namwambiaga nimekuzidi, mimi nimeenda kuhiji mara nyingi. Na tukikaa vitabu vinaelewana. Ni rafiki yangu mzuri, ni jirani mzuri. Kabla sijamleta diwani, heshima yangu kumuita mwenyekiti wa mtaa wa Unyankae. Huyu bwana tunampenda sana na amekuwa mhusika mkubwa wa shughuli zote za kanisa na za serikali akituhusisha. Mwenyekiti ametoka? Makamu njoo. Makamu mwenyekiti, si upo? Usishindwe baba, mbona ni mjasiri? Leo uko ofisini kwangu, njoo. Mwakilisha kwa maneno. Hawa wote tunafanya nao kazi. Hakuna taarifa inayotokea, iwe msiba iwe nini, lazima niambiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Japo pia nafuata maneno ya Alhaji wangu, Nabii Isa alikuwa ni nabii mkubwa. Sisi tunamfahamu kama Isa bin Maryam.
Sawa sawa.
Tunafahamu alizaliwa vipi, alizaliwa wapi na ni kwa nini imekuwa hivyo. Yote hayo tunafahamu, na alikuwa na miujiza mikubwa. Naomba lakini nisiongee sana kwa sababu kiongozi wangu yuko nje, pia diwani wangu yuko hapa.
Ndio.
Lakini kwa kweli ni heshima kubwa na mimi kusimama kukusalimuni. Mwenyezi Mungu akubarikini sana.
Amen.
Hakuna kitu jema katika maisha kama amani. Serikali kama serikali haina dini. Haijasema dini hii sio sahihi wala haijasema dini hii sio sahihi. Niwatakie siku njema, lakini pia Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante. Asante sana mwenyekiti msaidizi kwa kumwakilisha mwenyekiti. Nimuinue mheshimiwa diwani wa kata ya Mandewa, ni rafiki yangu, ni rafiki yetu. Karibu sana mheshimiwa diwani. Jamani, makofi kwa diwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa Baba Askofu, mzee wetu Gaspar Mdama Mdimi, mzee wangu na mlezi wangu katika imani, pia nitambue uongozi wake katika kata yetu na maeneo yote anayoongoza.
Mdimi.
Lakini pia ukiambatana na viongozi wako ngazi inayofanana na ya kwako, na wale ambao wametoka nje ya nchi yetu, mchungaji ambaye amepanda hapo kwa niaba ya wale waliotoka Kenya, lakini pia makamu askofu mchungaji wetu Manupa ambaye ni mlezi wetu katika mtaa wa Nyankae, na ndugu zangu viongozi wenzangu ambao tumeshiriki hapa, mwenyekiti wa mtaa pamoja na kamati yako, viongozi na waumini wote, wananchi kwa ujumla, alihaji wetu mzee wetu Mande, lakini Kwaya ambazo zimepanda na kutumbuiza hapa, nilikuwa ninajadiliana kidogo na wenzangu nikasema hivi hawa walioimba nani mtu wanne ndio hawa ninawaona ama ni wengine? Nikaambiwa ndio wao. Mchungaji, naomba nikupongeze sana.
Amen.
Nichukue fursa hii nikupongeze wewe pamoja na viongozi wenzako ambao umeshauriana, lakini nimeona ni vizuri kuadhimisha miaka 13 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili na jengo hili katika mtaa wa Nyankae, kata ya Mandewa. Ninakupongeza kwa mengi, lakini pia umeleta fursa. Mimi nilitamani nikutane na watu wakubwa tunayewaona katika mitandao, lakini tunayewasikia waimbaji wakubwa. Leo nimebahatika kwa ajili yako, nimeona hao watu.
Amen.
Lakini nami pia niungane na wale walioongea maneno ya awali kwa kukutia nguvu na kukupa moyo katika harakati zako. Wewe pamoja na familia yako na watangulizi mlioanza kanisa pale Maonesho, mzee wangu pamoja na mama na wale watu wanne ambao mlianza nao, niwapongeze sana na Mungu aendelee kuwabariki. Kulingana na muda, mimi niombe mambo mawili kama diwani na kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Mandewa, na ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali. Kwa kutambua uwepo wa kanisa lako, watu zaidi ya 300 wanapata ibada hapa, lakini pia wanaabudu. Niombe ushirikiano wako pamoja na waumini wenzako, wananchi wa maeneo haya, kadiri ambavyo mahusiano yenu yanavyoenda. Naamini mchungaji una ushawishi mkubwa, naamini una nguvu kubwa katika jamii. Na kwa kutambua hayo ndio maana unaona tumekuja serikali hapa kuungana na wewe. Tunaomba ushirikiano katika harakati zetu za kiserikali. Tunafahamu jamii zetu zina mambo mengi yanayotakiwa yaonywe, waelekeze. Una nafasi kubwa ya kufanya mambo kama hayo. Lakini pili, sisi ni viongozi tunayetokana na vyama mbalimbali. Tumemsikiliza vizuri mchungaji kutoka Kenya alivyosikia kuna maandamano, akasema sitoki. Na kusema vile alikuwa yuko sahihi. Neno maandamano ni neno pana, lakini sisi Tanzania hapa tulipo tunaamini maandamano huwa ni ya heri katika nchi yetu. Maandamano yoyote yanayofanywa ni ya amani. Kwa hiyo mchungaji, Kenya iwe ni sehemu tu, lakini maisha yako Tanzania, hususani kata ya Mandewa katika kanisa hili. Lakini mchungaji, huko mbeleni tunaelekea katika chaguzi. Waumini 300 na kitu tunawahitaji miongoni mwao kwenda kugombea. Gombeeni mpate nafasi. Na ni mpe tu kwa faida ya mchungaji, chama kilicho sahihi, chama kilicho sahihi katika nchi yetu kata ya Mandewa ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Najua wapo, na tuungane tu na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupata watu sahihi na kuepusha maandamano katika nchi yetu. Na kupitia pia fursa hii, na ndio maana mchungaji, mwishoni tutaomba ruhusa ya kuondoka. Tunaenda kuandaa mkutano mkubwa kwa ajili ya mambo ya serikali kesho kuanzia saa 7. Mwenyekiti wetu wa mtaa atakuwa na mkutano, na sisi ni watu wa mtaa wa Nyankae. Ni vizuri basi tukashiriki ili tukaijenge nchi yetu, tukajenge kanisa, lakini pia tukaijenge kata yetu ya Mandewa. Mchungaji, eneo ni shule ya msingi Unyankae. Mchungaji, mimi na maombi mengine muhimu mawili kwa kanisa, kwako pia.
Tutaomba ile kwaya tupige picha moja. Lakini pili, zingatieni jambo ambalo ujumbe umetoka. Mimi huwa nashiriki mahali kwa ajili ya ujumbe. Mimi ni Muislamu. Asalamu alaikum. Mimi ni Muislamu, lakini napenda sana ujumbe wa kwaya mbalimbali. Umeambiwa shetani akija unamwambia no parking. Si ndivyo? Lakini huo ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili unasema nani mtu wangapi? Kwa popote unapotembea, tembea na Bwana Yesu. Kwa mchungaji, hayo ni mambo mawili, tuondoke na ujumbe huo.
Asante sana.
Kwa sababu bila Yesu, bila Mungu, usalama wako utakuwa bado hauko sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Amen. Asante Mheshimiwa Diwani, tunakupongeza kwa maneno yako mazuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuketi sasa. Bado tunaendelea. Tumesikia kutoka kwa Mheshimiwa Diwani. Kila mtu ana jukwaa lake. Amina. Kila mtu ana jukwaa. Yeye kalipata kalitumia. Lakini sisi jukwaa letu huwa tunasema Mungu hatutumiagi sehemu yoyote. Maana mimi mic yangu ningesema tuelekee hivi. Yaani sisi hapa tulipo, yaani mimi ningesema sasa hivi, wewe si umesema kuzuri huku. Mimi ningesema tu ni hivi. Wote hao 300 nikituma walete watatu watatu ni 900. Ndio maana sisi tumebaki na neno pekee. Mungu awabariki. Na asihukumiwe diwani, ndio jukwaa lake. Na ndio maana hata mimi akinipaga, wananipaga tena, mwenyekiti ananipa sana. Na ameniteua na mimi ni mmoja wa usalama kwenye kata yake. Huwa nikisimama ni lazima nimwambie tuombe kwanza. Kwa hiyo kila mtu akipata chakula yake na ile. Amina. Mungu awabariki. Tunakaribia kufikia mwishoni mwisho wili. Ninaye mchola ramani aliyetucholea ramani hii na akatushauri kwa gharama nzuri. Kitila, hebu ruka basi njoo. Kaenda wapi Kitila jamani? Njoo huku watu wakuone. Alitoa sadaka yake ya kuchora mchoro huu na kunishauri kama mtaalamu. Mimi nilikuwa nataka niende juu sana. Kwa utaalamu wake yeye akapima upepo akasema jengo lazima likae design. Kwa kweli hajawahi kunisumbua. Karibu sana utusalimie. Na ukitaka kucholewa ramani muone huyu bwana. Usijenge nyumba kwa hesabu miguu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mchungaji Manupa pamoja na uongozi wa kanisa na pamoja na wageni waalikwa wote ambao mmealikwa mahali hapa. Mimi kwa jina naitwa Dastan Kitila, ni mchoraji wa ramani za nyumba. Mchungaji Manupa wakati anatafuta kiwanja alinikuta ofisini wakati ule mimi ni mstaafu, nilikuwa nafanya kazi ardhi. Alinikuta ofisini akaniambia, Kitila anatafuta kiwanja cha kujenga kanisa. Wapi? Huko chini kabisa kule Mandeo. Kule mnaona sasa tutaendaje mchungaji wangu? Wakati ule hamna usafiri, hamna bajaji. Tulichofanya akaniambia hivi, tuna kodi tu baskeli kutoka mjini mpaka huku. Kwa hiyo tulichukua baskeli na mimi na yeye. Tukapanda baskeli hiyo tunaendesha mpaka huku. Kaniambia hapa maeneo hapa vipi bwana Kitila hapa? Nikamwambia hapa pajapimwa lakini hapa panafaa. Tukarudi na baskeli zetu. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa hamna usafiri mwingine. Kwa hali ndio maana tata anafika na yeye anafika kama tuadhimishe miaka 13 ya kanisa.
Lakini mimi najua kwamba tulivyotokea ni mbali, na ndio maana ananikumbuka vizuri, na ndio maana nimetengeneza mchoro wa jengo hili na wenyewe wakalifuata jinsi pamoja na mafundi wake ambao walikuwa wanaendelea kujenga jengo hili. Wote walioweka mkono wake Mungu aweze kuwabariki na kuwatunza na kuwalinda. Pia na kwa Askofu Mdimi pale naona wanaendelea na ujenzi wa jengo la kanisa. Pia vile vile nimemchorea mimi mwenyewe, na vile huwa ananiambia kwamba bwana Kitila, njoo tuangalizie tumefika mahali hapa, tuko tunaendaje? Naambia hamna shida hapo, tuendelee. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa utaalamu huu, maana bila yeye nisingeweza kufika mahali hapa. Mungu awabariki, aendelee kuwalinda na kuwatunza. Asante sana mchungaji Mani.
Asante.
Amina.
Wapendwa, natambua uwepo wenu wote, tumegawa kadi. Najua mko hapa, si rahisi wote kusema. Na watambua na wengine tutasalimiana nje pale. Niombe basi kwaya Shekina ipande. Wakati huo tunaenda kutoa sadaka ya shukurani. Tulisema lazima tumshukuru Mungu pia na kwa vitu tulivyo navyo. Na mzingatie, mliambiwa wimbo muimbe wa askofu. Kila